Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Habari za saizi, mtazamaji wa kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Ninakukaribisha katika kipindi hiki mahususi kinachoongelea masuala mbalimbali yanayohusu Benki Kuu ya Tanzania. Kukuletea kipindi hiki ninaitwa Vicky Msina na kusihi tuwe sote ili uweze kuelewa Benki Kuu inafanya nini. Leo hii tutaongelea shughuli mbalimbali zinazofanywa na Benki Kuu kuhusiana na masuala yanayohusu jamii, na tutaongelea mifuko ya udhamini ya wanafunzi wa elimu ya juu, ambapo tutakuwa na afisa kutoka Kurugenzi ya Utumishi na Uendeshaji Benki Kuu ya Tanzania. Karibu sana Bi. Kashindye Sekule Phelician katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania.
Asante sana.
Naam. Benki Kuu mmekuwa mkijishughulisha na masuala mbalimbali yanayohusiana na jamii kwa kuanzisha mifuko mbalimbali ambayo inatoa ufadhili. Na kuna mifuko ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Gilman Rutihinda. Sasa tuanze na mfuko wa udhamini wa Gilman Rutihinda. Mfuko huu ulianzishwa lini na malengo yake hasa ni yapi?
Asante. Mfuko wa kumbukumbu ya Gilman Rutihinda ulianzishwa mnamo mwaka 1994 ili kuenzi mchango wa gavana huyu watatu wa Benki Kuu ya Tanzania ambaye alifariki akiwa kazini, marehemu Gilman Rutihinda, katika maendeleo ya uchumi kupitia sekta ya fedha, yani financial sector reforms. Na mfuko huu unatoa ufadhili kwa ajili ya wanafunzi wenye ufaulu wa juu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye fani za uchumi na fedha kwa ajili ya masomo ya shahada za uzamili hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unaweza ukashangaa kwamba kwa nini ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa wakati huo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio kilichokuwa kikitoa shahada hizo za fani ya uchumi na fedha kwa upana wake. Kwa hiyo ndio maana katika miaka hiyo ya 90 ikawa pale udhamini huo. Na gharama ambazo zinagharamiwa chini ya udhamini huu ni pamoja na gharama zote zinazolipwa chuo kikuu, lakini na gharama zinazolipwa moja kwa moja kwa mwanafunzi, ikiwemo gharama ya kujikimu, fedha za ada kwa ajili ya ada, lakini zaidi ya hayo wanapewa pesa kwa ajili ya kugharamia vifaa vya kujifunzia pamoja na pale wanapoenda kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo, yani practical training. Mfuko huu ulianza kutoa ufadhili katika kipindi cha mwaka 1995 96 na hadi hivi sasa umeshatoa ufadhili kwa wanafunzi takribani 39 kwenye shahada ya uzamili, na kati yao wanafunzi 35 wameshakamilisha masomo yao kwa ufaulu wa juu kabisa kwenye hizo fani za uchumi na fedha, na wengine kuna baadhi ya wanufaika ambao mojawapo ni waziri katika serikali hii, na pia kuna wengine ni wafanyakazi katika Benki Kuu ya Tanzania ambao ni takribani 7. Lakini wengine wanaitumikia taifa katika nyanja mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Sasa tuongelee kidogo kuhusu mfuko mwingine wa Mwalimu Nyerere. Wenyewe nao mmeanzisha lini na lengo lake haswa ni nini na walengwa wa mfuko huo ni kina nani?
Asante. Mfuko wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulianzishwa na Benki Kuu ya Tanzania mnamo mwaka 2009 ili kuenzi mafanikio ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika sekta ya elimu. Mfuko huu una lengo la kuongeza hamasa na ufaulu wa wanafunzi hasa wa kike katika fani za sayansi na hisabati. Mfuko huu ulianza kutoa ufadhili katika kipindi cha mwaka 2013-14 na ufadhili unaotolewa unajumuisha gharama zote ambazo zinalipwa chuo kikuu pamoja na gharama zinazolipwa kwa mwanafunzi husika, ikiwemo gharama za ada, pesa ya kujikimu, Mafunzo kwa vitendo na pia vifaa vya kujifunzia ikiwemo kompyuta mpakato, yani laptop. Ufadhili unaotolewa chini ya mfuko huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ufadhili kwa ajili ya shahada ya kwanza na sehemu ya pili ni kwa ajili ya shahada ya uzamili. Tukianza na shahada ya kwanza, hii ufadhili wa shahada ya kwanza umegawanyika katika sehemu kuu ndogo mbili, ambao kuna sehemu A, hii ni kwa ajili ya udhamini kwa wanafunzi wa kike tu wenye ufaulu wa juu kwa ajili ya kuendelea na masomo ya shahada ya kwanza katika fani ya hisabati na sayansi. Kama ulivyoona pale juu tunasema kwamba lengo la mfuko huu ni kuongeza hamasa na ufaulu kwa wanafunzi hasa wa kike katika masomo ya hisabati na sayansi. Kwa hiyo kwa kuzingatia hiyo, sehemu A ya udhamini kwa ajili ya shahada ya kwanza inajikita kwa wanafunzi wa kike tu kwa ajili ya masomo hayo. Sehemu B ni kwa ajili ya udhamini wa wanafunzi wote wa kike na kiume kwenye masomo ya hisabati, sayansi, uhasibu, fedha, tehama pamoja na uchumi kwa ajili ya kujiendeleza na masomo ya shahada ya kwanza. Kwa shahada ya uzamili, ufadhili unaotolewa kwa wanafunzi wote wa kike na kiume na kwa ajili ya masomo ya shahada ya uzamili katika vyuo vinavyotambulika nchini Tanzania. Hapa wanapewa kwa ajili ya masomo ya uzamili kwenye fani za uchumi, sayansi, hisabati, uhasibu, tehama na fedha. Hizo ni sehemu kuu mbili ambao ufadhili unatolewa. Sasa labda nielezee vigezo vya ufadhili huu. Kwenye shahada ya kwanza, vigezo vinavyotumika ni kwamba mwanafunzi anatakiwa kwanza awe ni raia wa Kitanzania. Ni raia, mwanafunzi raia Mtanzania. Ya pili, anatakiwa awe ni mwanafunzi mwenye ufaulu wa juu wa daraja la kwanza miongoni mwa wanafunzi wale 10 bora kwenye kidato cha sita. Tatu, anatakiwa awe ni mwanafunzi ambaye amepata udahiri katika vyuo vinavyotambulika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Tanzania bara na visiwani. Lakini zaidi ya hayo, ili kuhakikisha kwamba kweli wanafunzi wanaopata ni wale wenye ufaulu wa juu, anatakiwa awe na mwendelezo wa ufaulu toka kidato cha nne. Kwa hiyo wakati wa selection inahakikisha kwamba huyu ni kweli ni mwanafunzi ambaye ana mwendelezo wa ufaulu toka huko nyuma. Kwa hiyo yani ile consistency academic performance. Hivi ni vigezo kwa ufupi tu katika shahada ya kwanza. Lakini bado tutakumbuka kwamba kuna category A na B. Kwa hiyo kwa category A na base kwamba awe ni mwanafunzi wa kike kwenye masomo ya hisabati na science, category B awe kwenye hayo masomo mengine kama nilivyoainisha hapo mwanzo. Sasa tuje kwa shahada ya uzamili. Kwa shahada ya uzamili kigezo kinachotumika cha kwanza, pia anatakiwa mwanafunzi awe raia wa Kitanzania. Pili, anatakiwa awe mwanafunzi mwenye ufaulu wa juu katika shahada yake ya kwanza akiwa na ufaulu wa GPA isiyo chini ya 4. Na pia anatakiwa awe na umri usiozidi miaka 35. Zaidi ya hayo, anatakiwa awe amepata udahiri katika vyuo vinavyotambulika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea na masomo ya shahada ya uzamili nchini Tanzania. Kwa hiyo labda nisisitize tu kwamba udhamini unaotolewa huwa ni kwa ajili ya masomo ambayo yanafanyika nchini Tanzania ili kuendeleza elimu yetu na pia kutia moyo kwamba vyuo vyetu kama tunavyojua vinafanya kazi zake vizuri katika swala zima la elimu.
Naam, wadau mbalimbali wangependa kufahamu mfuko wa Mwalimu Nyerere ulianzaje na sasa hivi mnauendeshaje ili uweze kuendelea kuwepo na kuwadhamini wanafunzi wengi zaidi?
Asante sana. Mfuko wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulianza kwa kufanya harambee ili kupata fedha, ambayo katika harambee hiyo tulipata michango mbalimbali kutoka Benki Kuu ya Tanzania, pia kutoka taasisi za fedha, Lakini pia kulipatikana fedha kutoka watu binafsi na wafanyakazi wa Benki Kuu kama sehemu ya kujitoa kwa jamii inayoizunguka na umma wa Tanzania kwa ujumla. Hiyo ni jinsi fedha zilivyopatikana. Fedha hizo ziliwekezwa katika dhamana za serikali, yani Treasury Bill and Bonds, ambayo faida tu inayopatikana kutoka kwenye uwekezaji huo ndio inatumika kuendesha udhamini wa mafunzo. Na katika kuhakikisha kwamba mfuko huu unafanya kazi zake kwa ufanisi na kwa haki, kuna bodi ambazo zinasimamia, vyombo kamili ambavyo vinasimamia uendeshaji wa mfuko huu. Kwanza kuna bodi ya wadhamini, yani Board of Trustee, ambayo ina members kutoka Tanzania bara na visiwani. Wajumbe hawa ni pamoja na governor na naibu governor kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kuna wajumbe kutoka taasisi ya Mwalimu Nyerere, kuna wajumbe kutoka Umoja wa Mabenki Tanzania, kuna wajumbe kutoka Wizara ya Sayansi na Teknolojia ya Tanzania bara na Wizara ya Elimu kutoka Tanzania visiwani. Lakini zaidi ya hayo kuna wajumbe kutoka familia ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hiyo ni bodi ya wadhamini. Zaidi ya bodi ya wadhamini kuna chombo ambacho kinasimamia utoaji wa scholarship, yani kamati ya utoaji wa udhamini, Scholarship Awards Committee. Hii pia ina wajumbe kutoka Tanzania bara na visiwani, wakiwemo wajumbe kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, wajumbe kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, ya wajumbe kutoka vyuo mbalimbali vya Tanzania bara na visiwani, pamoja na wafanyakazi wa Benki Kuu. Hiyo ni Scholarship Awards Committee. Na zaidi ya hayo kuna secretariat ambayo inasimamia shughuli za kila siku za mfuko, ambayo kwa sasa ina watumishi ambao wameazimwa kutoka Benki Kuu ya Tanzania ambao wanasimamia utekelezaji shughuli ya mifuko, lakini ambao inapata mwongozo kutoka kwenye kamati ya utoaji mikopo ya Scholarship Award Committee na mwongozo kutoka bodi ya wadhamini ili kuhakikisha kwamba udhamini huu unafanyika kwa haki na ufanisi.
Pamoja na kwamba mnawafadhili hawa wanafunzi kupata elimu ya juu, mmekuwa mkichukua hatua gani katika kusimamia utendaji wao wa kila siku kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri na matokeo yao yanaendelea kuwa mazuri na hadi mwishoni wanatoka pale chuoni wakiwa na ufaulu mzuri?
Asante sana. Kama tulivyoeleza mwanzo, nia ya mfuko huu ni kuongeza hamasa lakini na ufaulu wa juu kwa wanafunzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wale wanafunzi wakati wa kupewa udhamini huwa tunakaa nao na wanapewa masharti. Mojawapo ya sharti ambayo huwa inakuwa documented kabisa kwenye makubaliano, yani agreement, ni kwamba wanatakiwa waendelee na ufaulu wa juu usio chini ya alama B. Na pia wanatakiwa wawe wanawakilisha ripoti ya maendeleo yao kila mwaka, yani academic progress report. Kwa hiyo hii inasaidia kuangalia mwanafunzi maendeleo yake yanaendaje. Lakini zaidi ya hayo, malipo kwa ajili ya mwaka unaofuatia huwa imewekwa kwenye masharti kwamba yatategemea jinsi gani huyo mwanafunzi amefaulu, ufaulu wa huyo mwanafunzi husika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wanafunzi wengi kwa kweli wamekuwa wamekikamilisha masomo yao kwa ufaulu wa juu sana, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanakuwa katika wanazingatia masharti ambayo tumewapa. Hiyo ni kwenye upande wa ufaulu. Lakini zaidi ya hayo huwa tunawapa semina wanafunzi husika kabla ya kuendelea na masomo yao, kuwashauri zaidi katika masuala ya elimu, kuzingatia elimu, kuwa wanafunzi wenye bidii katika masomo yao, lakini pia na heshima kwa watu wote, kwa sababu tunategemea kwamba hawa wanafunzi ni ambassador wetu. Hawa ndio wanaotuwakilisha kama mfuko, kama Benki Kuu huko popote walipo.
Na kwa ufupi tu furahi ni kwamba wengi wa hao wanafunzi wanaopata ufadhili huu wamekuwa ni wanafunzi ambao waadilifu na wenye heshima. Kwa hiyo wengi wanatoka na ufaulu mzuri tu baada ya masomo yao.
Asante. Na ni mafanikio gani ambayo mmeshapata hadi hivi sasa tangu kuanzishwa kwa mifuko hiyo?
Asante sana. Toka kuanza kwa mfuko, kwanza mfuko huu umeweza kuongeza hamasa ya ufaulu kwa wanafunzi hasa wa kike. Kwa hiyo tumeona kwa mfano katika mtihani wa kidato cha sita, matokeo yanapotoka, ile ripoti tunayopata kutoka Baraza la Mitihani wa Taifa, ufaulu wa wanafunzi wa kike katika masomo ya sayansi na hisabati umekuwa ukiongezeka. Idadi ya wanafunzi kwenye ile kumi bora, orodha ya kumi bora imekuwa ikiongezeka. Lakini zaidi ya hayo pia ufaulu wa wanafunzi wanapomaliza masomo yao, wengi wamekuwa wakifaulu kwa alama kubwa sana. Wengi wamekuwa wakitoka na daraja la kwanza na wengine wachache tu wamekuwa wakitoka na daraja la pili. Na wanafunzi takribani 9 kwa sasa wamechukuliwa kama wahadhiri wasaidizi katika vyuo mbalimbali nchini Tanzania kutokana na ufaulu wao wa juu. Kuna wanafunzi au wanufaika wa udhamini ambao sasa hivi ni wahadhiri wasaidizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye masuala ya mafuta na gesi, na kuna wanafunzi ambao wahadhiri wasaidizi Chuo Kikuu cha Muhimbili, kuna baadhi wamechukuliwa chuo cha Ardhi na wengine Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye masuala ya hisabati. Na sisi kwa hii tunaona ni moja ya mafanikio makubwa kwa sababu kama wahadhiri, na maana ile uzoefu au uwezo ambao wameupata, uelewa ambao wameupata utakuwa umetawanyika kwa jamii kubwa ya Kitanzania kupitia wao kama wahadhiri katika vyuo vikuu vya hivyo husika. Ina maana ile knowledge walioipata itaweza kuwa kwa kuenezwa katika jamii mikubwa nchini Tanzania. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa ambalo tunaliona. Na zaidi ya hayo kwa sababu tumekuwa tukitumia vyombo mbalimbali vya habari kueneza udhamini kuhusu hii scholarship katika vyombo mfano redio, television, lakini pia na katika tovuti ya Benki Kuu, na tumekuwa tukitumia vipindi kama hivi pia kueneza habari kuhusu udhamini huu. Lakini zaidi ya hayo, katika maonyesho ya Sabasaba na Nane Nane tumekuwa tukishiriki na kutoa semina kwa baadhi ya wanafunzi wanaokuja pale, na bado tuna mipango tu mingi ambayo kuhakikisha kwamba uelewa kuhusu udhamini unaenea kwa kiasi kikubwa kwenye shule mbalimbali za sekondari katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ambayo tunaona katika mifuko hii katika swala la kitaaluma kwamba kuna maendeleo makubwa.
Asante sana. Na kuna changamoto zozote ambazo mmekuwa mkikumbana nazo tangu kuanzisha mfuko huu wa Mwalimu Nyerere Memorial Scholarship Fund?
Asante sana. Changamoto ya kwanza kama nilivyosema ni kuhusu uelewa zaidi kuhusu ufadhili huu. Kwa hiyo tuna changamoto ya kuendelea kuhakikisha kwamba jamii nzima ya Tanzania katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapata uelewa toka chini kabisa, kuanzia elimu ya msingi, elimu ya hasa ya sekondari na kuendelea juu, ili waweze kusoma kwa bidii na kuzingatia masomo yao na huko mbele kuweza kupata ufaulu wa juu ambao utawasaidia kuweza kupata ufadhili huu na lakini na fadhili nyingine, kwa sababu mtu akishapata ufaulu mzuri ni rahisi sana kupata udhamini. Lakini zaidi ya hayo, changamoto nyingine ni kuhusu uongezaji wa nafasi za udhamini huu. Kutokana na applications mbalimbali ambazo tumekuwa tukipokea, unakuta kwamba wengi wanakuwa wanakidhi vigezo, lakini nafasi kwa sasa bado ni chache. Kwa hiyo hilo limezingatiwa na inategemewa huko kuanzia mwakani idadi ya ufadhili ambazo kwa sasa zinatolewa 6 kwa chini ya mfuko wa Mwalimu Nyerere utaongezwa na kuweza kukidhi mahitaji ya jamii nzima kwa Tanzania.
Sasa nini wito wako kwa wanafunzi nchini Maanake kuna wanafunzi wengi wangetamani nao kupata nafasi hiyo ya kufadhiliwa na Benki Kuu ya Tanzania kupitia mifuko hiyo miwili ya Gilman Rutihinda pamoja na Mwalimu Nyerere ili waweze nao kusoma katika masomo yao ya elimu ya juu. Unawashauri nini?
Asante sana. Wito wangu kwa wanafunzi kwanza ni kuzingatia masomo yao. Wajitahidi kusoma kwa bidii, lakini kwa muda ambao unaotakiwa, na pia kuwa na usikivu kwa walimu wao na wazazi. Hii itasaidia sana kuweza kufanya vizuri katika masomo yao na kuweza kupata ufaulu huko mbeleni. Bila kujali jinsia zao, wanafunzi wote wa kike na kiume, kwamba wote wanaweza. Kwa wazazi, ningeomba kutoa wito wa kipekee kabisa wazazi, tuweke mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi watoto wetu bila kujali jinsia. Tuwape nafasi sawa. Unakuta dada anafanya vizuri, niko kwenye upande wa petroleum na gesi, lakini mzazi wangu kunipa moyo, na hiyo pia inasaidia watoto kujiamini kwamba mimi kweli naweza. Baba, mama, jamii inayonizunguka imenipa moyo kwamba mimi naweza. Na kwa njia hiyo kwa kweli tutaweza kutimiza lengo letu na kuleta uwiano wa sawa katika jinsia zote kitaaluma, hasa kwenye hayo masomo ya hisabati na sayansi.
Nakushukuru sana. Sasa mtazamaji wetu wa kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania, twende tukawasikilize wanufaika wa mifuko hii miwili, mfuko wa Gilman Rutihinda Memorial pamoja na mfuko wa Mwalimu Nyerere Scholarship. Hapo sasa utawasikia wenyewe walijuaje kuhusu mfuko na wamenufaika vipi kupitia mifuko hii miwili.
Taarifa kuhusiana na mfuko wa Mwalimu Nyerere Scholarship Fund nilipata nilipokuwa niko katika mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Siku ambayo matokeo yametoka ndio nikajua pale, nikapata taarifa mimi kwamba nimefaulu vizuri, nimeingia kwenye top 10. Ya, sasa baada ya hapo siku kadhaa mbele nikapigiwa simu na baba yangu mzazi. Akaniambia kwamba nimepigiwa simu na BoT, wamesema kwamba wanataka wakudhamini masomo yako ya degree ya kwanza. Mfuko wa Mwalimu Nyerere Scholarship Fund umenisaidia sana katika masomo yangu. Katika kipindi nasoma uliniondolea ule msongo wa mawazo ya kwamba labda bumu limechelewa au kwamba bumu halitoshi, kwa sababu Mwalimu Nyerere Scholarship Fund wanatoa pesa sijui niite pesa wela, wanatoa kwa wakati. Kwa hiyo sikuwa na yale mawazo ya kusema kwamba wamechelewa nianze kuwatafuta kwa nini hivyo. Kwa hiyo nilikuwa niko stress free. Pia imeniondolea mawazo ya kusema kwamba nina malipo ya mkopo. Kama sasa hivi nikiangalia wenzangu ambao nimemaliza nao pengine ambao hawajapata kazi, kuna yale mawazo ya kusema kwamba wanasema ukipitisha miaka kadhaa kuna faini, kuna kiasi hicho ambacho natakiwa ulipe. Lakini kwa upande wangu kwa kweli hayo mawazo sina. Elimu ambayo nimeipata mpaka kufikia hivi sasa, ninaisaidia jamii katika namna mbalimbali, lakini iliyo kuu ni kuhusiana na taaluma, ambapo kwa sasa ninafanya internship au tuseme mafunzo ya vitendo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo ninafanya kazi kama mkufunzi msaidizi. Sasa katika hii taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ninakuwa ninasaidia jamii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masomo yao, kuwasaidia jinsi ya kufanya vitendo practicals, na pia kuwasaidia darasani labda kama kuna sehemu ambayo vitu hawajavielewa. Kwa hiyo katika namna hiyo nakuwa nawasaidia au kuwatengenezea daraja la kuweza kumaliza masomo yao salama na kufikia ndoto zao kama ambavyo walitarajia.
Ni mmoja wa wanufaika wa mfuko wa Gilman Rutihinda Scholarship. Niliupata nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam baada ya kufanya vizuri kwenye masomo yangu ya digrii ya kwanza ya uchumi, BA Economics. Nilipata first class with honor. Mkuu wa department au mkuu wa idara kwa wakati huo Dr. Silvanus Ikulikwilile akaniita akaniambia kwa kuwa nimekuwa mwanafunzi bora kwenye idara ya uchumi na actually nilikuwa mwanafunzi bora kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nina ufadhili wa kutoka Benki Kuu. Mfuko wa Gilman Rutihinda kwa kweli ulinisaidia sana. Kwanza ulinihamasisha kwa sababu nilikuwa sitegemei ufadhili na nilikuwa kwa kweli sikujiandaa na ufadhili zaidi ya kwenda kuendelea na maisha yangu na familia yangu. Kwa hiyo ulinitoa mahala fulani kunipeleka mahali Pengine. Kwa hiyo ulinisaidia sana sana kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kujilipia kuendelea na masters. Na ulinihamasisha kusoma zaidi kwa bidii kuliko nilivyokuwa nasoma degree ya kwanza. Kwa hiyo matokeo yake nilifaulu zaidi ukilinganisha na ile degree ya kwanza. Degree ya kwanza nilipata GPA ya 4.4 ambayo ni first class with honor, lakini masters nikaongeza ufaulu nikapata GPA ya 4.5. Baada ya kusoma chini ya ufadhili wa Gilman Rutihinda Masters, kwa kweli imekuwa ni manufaa si kwa familia yangu tu, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu baada ya ule ufadhili kama nilivyosema kwamba ulinihamasisha kusoma kwa bidii. Sasa ile hamasa ya kusoma kwa bidii nimeitranslate au imekuwa translated sasa kufanya kazi kwa bidii. Nafanya kazi kwa bidii, ninafundisha, nimefundisha Open University wanafunzi, nimefundisha Mzumbe, ninafundisha wanafunzi wa masters. Yani imenisaidia sana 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 sana, kwanza kunijenga professional yangu, kucontribute kwenye uchumi wa nchi yangu, na nimefanya kazi kama manager utafiti Benki Kuu ya Tanzania, kwa nimefanya tafiti nyingi sana. Hiyo ni kwa sababu ya ile elimu niliyopata, ule msingi wa awali kabisa nilioupata hata kabla sijasoma PhD.
Na mpaka hapo ndo tunakamilisha kipindi chetu cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Ni matumaini yangu kwamba umenufaika, hususan wewe mwanafunzi ambaye ungependa kupata ufadhili wa elimu ya juu kupitia mifuko hii inayodhaminiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo jitahidi katika masomo yako, usome kwa bidii, ukidhi vigezo vilivyotajwa ili nawe uwe mmoja kati ya wanufaika watakaonufaika na mfuko wa Mwalimu Nyerere pamoja na ule wa Gilman Rutihinda inayosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Na endapo basi una maoni, mapendekezo, ushauri au maswali, usisite kuwasiliana nasi kwa kupitia barua pepe ya info@bot.go.tz au botcommunications@bot.go.tz. Hadi mara nyingine, ninaitwa Vicky Msina, asanteni na kwaherini.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania.